Nimepewa nafasi kama na MC Garabi kwenye zoezi zima la zawadi ama mkono wa pongezi, mkono wa shukurani kwa waalikwa wote ambao mko ndani, lakini kwa nafasi ya kipekee kwa sababu tunaamini tumekuja kwa sababu nzima ya Irene Uwoya mamake na Krishi siku ya leo. Irene hajawahi kufeli. Alafu kuna watu inabidi tuache unafiki, tuige shughuli. Sio tunalishana kababu kama birthday, tunalishana kaukau, kacholi, kutoka hapa tunapata matumbo ya kuhala. Hapa tuige vitu ambavyo wanavifanya Uwoya. Siri moja, mwanamke ambaye anaishi maisha yake, mwanamke ambaye anaenjoy life yake, ana machawa wengi lakini mtu ambaye akichokoza jambo lake anafanya kitu. Naomba kwa makofi mengi sana vigege tumpigie Irene Uwoya siku leo. Kwa mtu ambaye umekuja ndani umeenjoy, umekula chakula, umepata vinywaji na vinywaji vinaendelea, lakini pia kwa nafasi kubwa kwa sisi ambao wametupa nafasi ya kuja kujumuika au kujoin jioni ya leo ndani ya Hekima Garden, naomba makofi mengi sana, mengi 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 mengi. Nikisema I love you, mnasema I love you too. I love you. Kuna watu hapa na kisokolo kwinyo. Kuna watu na kisokolo kwinyo. Kuna watu ambao wengine hawezi kusema kitu. Wana vipenzi kama wanaruka maji ya Msimbazi kama Juma Lokole. Asante Irene, karibu sana. Nikupe kipaza sauti kwa ajili ya kitu ambacho unaweza kuzungumza nafasi kipekee ili niweze kukaribisha familia Uwoya kama familia Uwoya, ili tuanze nayo kwa mkono wa pongezi, shukurani. Lakini mama utakuwa kwanza, alafu familia pia mjiandae itakuwa ya pili. Karibu sana Uwoya. Naamini leo ni siku yako. Uchungu wa Kristo unajua wewe, utamu wa Kristo unajua wewe, lakini pia mapenzi ya Kristo unajua wewe kuliko watu wengine. Sisi wengine, naomba niongee kitu kwa sababu mimi ni mwongeaji. Tuwekeni distance katika maisha ya mtu na mitandao. Kila mtu ana nafasi ya kumlea mtoto wake anavyotaka, na kila mtu ana nafasi ya kumlea vile mtu anavyohitaji yeye. Sisi wengine ambao tunaharibu muda wetu kwa kununua vitafunio vya 500 bila ununue vya buku shibe 500 weka bando alafu unamcomment mtu vibaya. Hebu jitathmini kidogo kwanza. Unamcomment vibaya anafanana na wewe. Maana kuna wengine mmeachiwa vibanda vya kama madarasa shule ya msingi mjengo wa helo. Hebu tafakari kwanza mjengo wako wa helo sasa na mwenzio. Irene kama Irene, karibu sana mama la mama. Karibu sana mwanamke ambaye unaeleweka mji, mwanamke ambaye uko na formula. Hebu Irene geuka basi kidogo, geuka kidogo basi. Jishebedue kidogo. Jishebedue Irene. Mimi swali Aristote mwenye udata. Karibu sana Irene.
Asante. Sina maneno mengi, ila kiukweli siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana sana. Yaani nadhani ni moja kati ya siku zangu naipenda sana, yani sana, na nilikuwa namuomba sana Mungu hii siku ifike na hichi kilichotokea kitokee, kwa sababu kwa sisi wa Kristo ni kitu kikubwa sana. Tumekuwa tukiishi kwenye dunia ambayo ina mambo mengi sana, kwa hiyo kumkumbuka Mungu ni ngumu kiukweli, lakini inafikia hatua unamkumbuka Mungu na unamweka mtoto kwenye malezi hayo, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani mpaka dakika hii siamini, siamini kabisa. Kwa hiyo kwa Krish, kitu ambacho naweza nikampa ni kuendelea kumlea kwenye malezi hayo ya kiroho, kumsomesha vizuri kwenye shule ambayo anastahili kusoma, na kuendelea kumlea mpaka pale Mungu atakaponichukua. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo naweza nikampa Krish. Hakuna chochote naweza nikampa. Hakuna. Ni hicho tu, kwa sababu vingine vyote anavyo, lakini hicho pekee yake ndo naweza nikakifanya. Lakini na zawadi kwa mamangu. Yes, kwa sababu Mama yangu amekuwa ni mtu ambaye ananishauri sana, lakini ni mtu ambaye amekuwa amenivumilia kwenye vitu vingi vingi sana, yani siwezi kuvizungumza, ni vingi. As you know, sisi wasanii tuna mambo mengi, na unafikia point mzazi anaweza hata akajuta kwa nini alikuzaa, lakini hajawahi kuchoka, hajawahi kusema kwamba wewe sio mwanangu. Amefight always na mpaka leo yuko hapa. Kiukweli sina cha kumlipa sana, sina cha kusema kwamba nina kikubwa sana, lakini nilikuwa tu nataka nimtunze hivyo tu. Yes. Kwa hiyo nilikuwa namuomba mama. Loy.
Okay, mama nakuomba mbele kwa heshima kubwa. Tafadhali studio, kipindi hiko burudani nzuri kwa ajili ya mama. Irene Uwoya anasema ana cha kumpa zaidi ya mama. Mama karibu mbele, mama karibu mbele. Studio, msindikize mama. Water anakuomba mbele, Water anakuomba mbele. Water anakuomba kwa niaba ya Irene Uwoya, anasema kama uko karibu na kuomba hapa mbele. Water kama Water, njoo hapa mbele kwa niaba ya Irene uimbe live kwa niaba ya mama. Lakini kipindi hiko niwakumbushe tu kwamba tumekunywa, tumekula na MC Gara B, MC Super namba moja Tanzania, East Africa, Mashariki na Kati, International Master of Ceremony. This person my brother, mimi napendaga kusemaga aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Twende we. Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Twende. Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Njoeni, njoeni enyi wenye njaa, njoeni enyi wenye kiu, njoeni kwangu ni washibe. Mtanivulia kwa sababu yangu kama pesa peka msondo. Irene karibu, Water karibu sana kwa ajili ya burudani kwa mama. Irene anatoa zawadi kwa mama. This person my brother gotta be. This page I love you so much, I love you for everything. Karibu sana. Karibu wote.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana dadangu, Mungu akubariki sana. Asante sana. Mimi nimelipokea hili swala kwa furaha sana. Asante sana maana sikutegemea kama utanikumbuka na mimi. Nilikwambia mchana nilikuwa Dodoma, lakini nimefika huku kwa sababu ya kumsupport pia mdogo wangu. Mungu akubariki sana. Mimi nitamke tu neno la kitumishi, Mungu aendelee kukujazia pale mahali ambapo unatoa, kwa sababu ukiweka agano hili la kufurahi na mtoto na mama na watu wakala wakaenjoy wakafurahi, basi Mungu anaendelea kukubariki zaidi. Asante sana kwa niaba ya wengine pia. Amen. DJ.
La, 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 la. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, Wewe tu na nitakutukuza, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, ukanikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Yeah. Only you, only you, Elisha. Oh yeah, yeah. I love only you, Jesus. Ni wewe unanitosha, ni wewe unanifaa daima. Only you, only you, Jesus, only you, Jesus. Oh, kila njia ya mtu sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Yeah. Mawazo tuliyonayo na fahamu taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake ya sararo ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa. Halo, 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 pangoni mwa huyu Yesu. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Hey, only you, Jesus, Simba Yuda, only you, hakuna kama wewe, na wewe, only you, ni wewe peke yako tu. Hey, Baba wa huruma, mwingi wa rehema, hakuna kama wewe, mwenye kutoa bure, unayetupenda, yeah. Yesu wangu, Baba yangu.
Okay, asante studio. Asante, makofi mengi sana kwa wote, makofi mengi sana kwa Irene kushare na mama upendo mkubwa. Haya ni mapenzi. Ifike wakati jamani, na sisi ingawa tunapeleka vitenge kwa mama zetu, tupunguze kupeleka vitenge jamani. Maana vitenge vinajaa sana vingi. Alafu wazazi wanang'ang'ania vitenge vimoja tu, wanachokipenda na wanavaa hicho hicho. Tupeleke hela jamani. Tupeleke pesa kwa mama zetu. Lakini tushola kwa wale ambao wote mama zenu wako hai, nyosha mkono juu mwambie Mungu asante sana kwa mama yangu kumweka hai. Diamond Platnumz sijakuona Simba. To show love, kunyosha mkono juu kwa wale ambao wote mama zetu wako hai, waambie thank you God, thank you God kwa mama yetu. Lakini kwa watu ambao wote mama zenu wako hai, waambie Mungu asante kwa mama yangu uhai mrefu, ana enjoy maisha ambayo kama Simba, kama Simba, kama Diamond, kama Diamond ambao unamtunza mama Dangote. Makofi mengi sana kwa mama zetu wote. Makofi mengi sana. Asante tafadhali. Tusingekuwa hapa bila mama zetu, wana baraka tosha, wana kila kitu ambacho kipo. Asante kwa Irene Uwoya, damu yangu, kipenzi changu, love wangu. Mimi napenda kumtaga baby kama baby tu, kwa sababu na mimi tunashare vitu vingi, mtu ambaye tunaongea mengi. Irene, usilie leo siku yako. Leo ni siku ya Krish, lakini pia ni usiku wa Uwoya kama wewe. Tafadhali familia, ningeomba familia Uwoya wote tuje hapa. Familia Uwoya tuje hapa kabla sijamlisha Irene aweze kuzungumza kitu cha mwisho ambacho kiko kwenye moyo wake. Naomba familia wote wakiongozwa na Mrs. Dr. Kumbuka. Studio, naomba tuende kazi. Leo watu watamuona mke wangu mara ya kwanza. We, tuje familia Uwoya. Hakuna Mungu kama yeye. We. Tuje familia Uwoya. Baba, tuje familia Uwoya, tuje familia Uwoya. Tuje, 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 tuje.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Tusimame nyuma familia, tusimame nyuma. Baba, kitu kimoja studio. Kitu kimoja kwa baba, kitu kimoja kwa baba, tupate picha familia, picha pamoja tafadhali. Tupate picha pamoja familia Uwoya. Baba, kaa hapa kwa heshima kubwa babangu. Ninaamini kwenye maisha ya mwanadamu kuna mkono wa baba na kuna mkono wa mama, baraka zake tuzidi kufanikiwa. Tuombe tupate picha pamoja familia Uwoya wote.
Familia Uwoya family. Tupate picha pamoja. We, ehe. Mke wangu sijakuona. Ah, uko baby. Ya lazima nikuje mke wangu kipaumbele muhimu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tupate picha pamoja familia Uwoya.